Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako. Vegetable stir fried chicken ni dish ambayo itaichanganya wali pamoja na mboga mboga pamoja na kuku. Na kati ya mboga mboga ambazo tutachanganya ndani yake ni cabbage, carrots na pilipili hoho za rangi ya manjano, kijani na nyekundu. Na vyote hivi tutavikata julienne pamoja na kitunguu maji. Baada hapo pia tutachanganya na njegere ndani yake. Na upande wa chicken kama nilivyosema tutachanganya na chicken ndani yake. Hii kuku tutaimarinate kwa kuweka chumvi, pilipili manga, kitunguu saumu, tangawizi pamoja na ndimu. Kisha pia tutaweka binzari nyembamba ya unga pamoja na chicken masala. Tutavichanganya kwa pamoja kisha tutaviacha pembeni for like 5 minutes ili vimarinate vizuri. Na tutaanza kukaanga vegetables peke yake kwa pamoja, tutaziweka pembeni. Kisha na kuku nao baada ya kuwa marinated na kuiacha pembeni kwa muda, na tutaikaanga pia peke yake kisha tutaweka pembeni. Wali pia tutauchemsha peke yake kwa kuweka bizari zifuatazo ambao ni star anise, tutaweka karafuu kidogo pamoja na bizari nyembamba na mdalasini. Na maji tutakayokuwa tunachemshia ni maji ya kawaida, lakini pia tutaweka na chicken soup, na ndani yake basi baada ya kuchemka vizuri tutaweka wali wetu, na ukishachemka vizuri na kuiva tutaumwaga maji. Kisha sasa ndo tutaanza kuchanganya vitu vyote, ambapo tutachanganya layer ya wali na mboga mboga na kuku, then juu yake on top tutamalizia kwa kuweka wali, kisha tutamimina na masala tofauti kwa ajili ya kuongeza ladha. Na hapo basi tutafunikia wali uendelee kukauka mpaka utakapokuwa umeiva. Na hapo basi vegetable chicken stir fry rice itakuwa imekamilika.
Habari yako Mgosi?
Asa nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Wala usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5 eh? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Ni vegetable stir fry chicken rice ambayo tutatayarisha siku ya leo, na tutaanza kutayarisha kwanza vegetables. Tuta slice cabbage, then tutaanza kukata pilipili hoho. Hapa tutachukua ya nyekundu, kijani pamoja na ya manjano, na hizi tutazikata julienne. Tutaweka na pilipili hoho ya kijani, tutazitoa na kuziweka pembeni. Tutatayarisha pia na carrots.
Hata na kitunguu maji pia kidogo. Na baada ya kuwa mboga mboga zote ziko tayari sasa, tutaanza kutayarisha chicken. Na hapa tunatumia boneless chicken. Hii ni kuku ambayo haina mifupa wala ngozi. Kwa hiyo tutaikata nayo julienne. Tutaweka pembeni na kuanza kuiwekea marination. Hapa tutaweka tu chumvi, chicken masala, tutaweka curry powder pamoja na paprika. Lakini pia tutaweka kitunguu saumu na tangawizi. Tutakamulia na ndimu kidogo. Then tutaanza kumix mpaka hapa imeshachanganyika vizuri. Kwa hiyo tutaiweka pembeni kama dakika 5 hivi ili iendelee kukolea hivyo viungo. The meantime sasa tutaanza kuchemsha maji kwa ajili ya kupikia wali. Okay, na sasa tutaanza kuchemsha maji kwa ajili ya wali. Tumeweka maji kikombe kimoja, kisha tutaweka na supu ya kuku kikombe kimoja, kwa sababu huu mchele tunapika vikombe viwili. Kwa tutaacha ichemkie kwanza hiyo. Tutaweka chumvi, tutaweka mdalasini, hizi ni star anise, tutaweka na bizari nyembamba kidogo, pamoja na karafuu kidogo na mafuta kidogo kama vijiko viwili vya chakula. Kisha tutaacha hapo inaendelea kuchemka, na yakishachemka tutaweka mchele na kuacha mpaka unaiva. Tutaweka mafuta vijiko viwili vya chakula katika pan.
Ili sasa tuanze kukaanga hizi mboga mboga ambazo tayari tulishazikata, na mboga zenyewe basi ni cabbage, carrots, pilipili hoho za rangi ambayo ni ya kijani, nyekundu na manjano pamoja na kitunguu maji. Vyote hivi tumevikata julienne. Kwa sasa tutavikaanga pamoja kwenye pan. Tutaziacha zinajikaanga taratibu. Kama unavyoona upande wa pili maji tayari yameshaanza kuchemka. Wakati hizi zinaendelea kuiva taratibu, tutaweka mchele katika haya maji ambayo tayari yameshachemka. Haya maji tumeweka vikombe viwili vya maji na supu kikombe kimoja pamoja na spices. Na spices zenyewe basi ni star anise, tumeweka na mdalasini kidogo, karafuu pamoja na binzari nyembamba. Huu ni mchele wa basmati. Kwa hiyo utauacha unaendelea kuchemka mpaka utakapokaukia. Na huku mboga mboga zetu nazo ziko zinaendelea kuiva, na hazitakiwi ziive sana mpaka zibadilike rangi. Kwa tutazinyunyizia tu chumvi kidogo, kisha tutazitoa na kuziweka pembeni. Tutaweka na Worcestershire sauce kidogo kwa ajili ya kuongeza tu ladha kwenye hizi mboga. Tutatoa hizi mboga mboga tutaweka pembeni. Tunaweka hizi pembeni, na sasa hivi sasa kwenye same pan tutaanza kukaanga kuku. Kwa hiyo tutaweka mafuta kidogo tu kama kijiko kimoja cha chakula, kwa sababu tayari pan iko oily. Kisha tutaanza kukaanga hizi kuku ambazo tayari tulishazifanyia marination. Jinsi tulivyo marinate hii kuku, tumeweka chumvi, curry powder, chicken masala pamoja na paprika kidogo. Pia tukaweka kitunguu saumu na tangawizi pamoja na ndimu. Tumeacha pembeni kama dakika 5 hivi ili iendelee kukolea viungo. Na sasa tutai stir fry mpaka itakapokuwa imeiva kabisa. Na kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuonyesha sasa jinsi gani ya kuchanganya vitu vyote hivi ambavyo hapa tayari pembeni wali unaendelea kuiva taratibu na kuku bado ziko zinaiva na mboga mboga pia ziko tayari pembeni. Kwa hiyo tupate mapumziko mafupi, tukirejea sasa nitakuonyesha jinsi gani ya kuchanganya vitu vyote hivi.
Katika nyakati mchanganyiko za maisha, tunawahitaji zaidi wale wanaojua vizuri mahitaji yetu. Hawa ndio wale tunawapenda sana.
Hata wenye nguvu miongoni mwetu bado wanafanya bidii wakitazama malengo yao. Jasho na uchovu sio kitu. Ukamilifu wa siku, ndoto za utekelezaji wa mipango na kufikiwa kwa malengo inatuhitaji tuwe fresh na wenye nguvu kila wakati. Uhai, ladha ya maji safi ya kunywa, huamsha hisia na kukata kiu. Ni zaidi ya maji ya kunywa, ni chaguo la mtindo wa maisha. Maji ni uhai, bidhaa bora ya Bakhresa.
Tuta scramble mayai na baada ya kusha layers wali, vegetables and chicken, haya mayai yataenda juu ya kuku, kisha tutafunikia na wali. Kwa hapo tuta sprinkle na chumvi tu kidogo, tutaweka na Worcestershire sauce. Ukipenda unaweza kuweka tu paprika kidogo kwa ajili tu ya kuongeza ladha. Nao yako tayari. Kwa tutaweka pembeni. Tayari tuna layer zetu zote tatu ambayo kuna vegetables hapa. Hizi vegetables tumechanganya cabbage, carrots, pilipili hoho nyekundu, ya kijani pamoja na ya manjano na kitunguu maji. Tumezi stir fry, tumeweka chumvi tu na Worcestershire sauce. Na hii ni chicken ambayo ni julienne, tumemarinate kwa kuweka chumvi, kitunguu saumu, tangawizi, curry powder pamoja na paprika, kisha tumeweka kitunguu saumu na tangawizi na ndimu kidogo, kisha tume stir fried katika pan. Hapa pia tuna scramble egg ambayo hii tumeweka tu chumvi, paprika pamoja na Worcestershire sauce. Na rice yetu jinsi tulivyoipika, tumechemsha maji pamoja na supu, kisha tumeweka spices zifuatazo ambazo ni mdalasini kidogo, bizari nyembamba, star anise pamoja na karafuu. Na sasa huko tayari tutaanza kulayers pamoja na njegere pia kwa ajili ya kuongeza rangi zaidi katika huu wali wetu. Na sasa tutaanza kulayer kwenye sufuria kama hiyo unachukua kubwa, unaanza kuweka mafuta chini kidogo tu. Baada ya kuweka mafuta tu kidogo, tutaweka layer ya kwanza ya wali. Tutaweka veggies, tutaweka njegere ambazo tulishazi boil, kisha tutaweka Worcestershire sauce, tutaweka Worcestershire pamoja na chili sauce. Baada ya hapo tutaweka chicken.
Na mwisho kabisa juu tutamimina mayai. Na baada hapa sasa tutarudisha jikoni kwa dakika 15 hivi ili ukaukie na hivi vitu vyote tuliweka kwa pamoja. Na baada hapo sasa ndo tutauchanganya kwa pamoja. Lakini katika hizo dakika 15 wakati unakaukia hautakiwi kufunua kabisa ili ile steam ya absorb mahitaji yote ambayo tumechanganya humu ndani. Na baada ya hizo dakika 15 sasa unaweza kufungua na kuchanganya rice yako.
Habari yako Mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Vegetable chicken stir fried is ready to be served kama unavyoona. Ni matumaini yangu basi umeburudika, lakini pia umejifunza kwa dishi ambayo tulikuwa nayo siku ya leo. Ulikuwa nami basi Zainab Isa kwa muda wote huo nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa. Kama kawaida, kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, tafadhali wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako, lakini pia unaweza kutembelea page zetu mbalimbali za social media ambao Instagram tunapatikana kwa jina la Zainab Isa _Mahanjumati na YouTube ni Mahanjumati Online. Pia kwa wale ambao wangependa kujiunga na darasa letu la Mahanjumati, tafadhali wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Tupigie simu ama kutumia ujumbe mfupi na sisi tutakupa information zote za jinsi gani ya kujiunga na darasa letu la Mahanjumati. Mpaka wiki ijayo basi nikutakie weekend njema. Bye.